Zakomba.
There's no one else like Jesus. There's no one else like him. There's
Nitumie fursa hii kuwashukuru ninyi wote ambao mmehudhuria semina. Kwanza nitambua wale ambao tumeweza kuhudhuria siku zote 8. Wale ambao tumeweza kuhudhuria siku zote 8, hebu wanyoshe mkono. Siku zote 8. Haleluya, Mungu awabariki sana. Siku 7, siku 7. Asanteni sana. Siku 6. Asante sana. Siku 5, siku 4, siku 3, siku 2. Leo tu. Hata hivyo wewe ni wa maana sana. Ni wa maana sana, maana Mungu hataacha kukupa chochote kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa hiyo napenda niwapongeze, mmefanya uamuzi wa busara. Mlikuwa na mahali pengi ambapo mngaliweza kwenda, mlikuwa na mambo mengi ambayo mngaliweza kufanya, lakini kuchagua kuwepo hapa ni uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi. Nasema Mungu awabariki sana. Nitumie fursa hii kuwashukuru wale wote ambao mmewezesha kwa mali zenu, kwa vipawa vyenu, semina hii ikaweza kufanyika. Mara nyingi wababa hatuelewi chakula kikija mezani nini kimefanyika. Ndio maana kukitokea dosari ndogo tu, pengine ni chumvi imezidi au hivi, kelele zinakuwa nyingi sana. Lakini wale ambao wametaabika mpaka chakula kikaja mezani wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nitambue na kuheshimu wale ambao mmetumia vipawa vyenu kwa ajili ya kuwezesha semina hii, kuanzia kupanga, kuratibu mpaka semina hii ikatokea. Nasema asanteni sana. Kipekee nitambue sasa uwepo wa kamati ile ambayo iratibu jambo hili, mwenyekiti pamoja na wasaidizi wako. Nikuombe sana usimame. Mwenyekiti pamoja na wasaidizi wako wote, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, msaidizi wa katibu, mtunza hazina. Kuna wengine siwaoni hapa. Shalua Simoni, Edson Simoni. Ningetamani mfike hapa mbele. Ni kweli hatuna cha kuwapa, lakini tukiacha kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, najua wengine wana majukumu kidogo lakini watafika. Ila nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwamba wameweza kuratibu jambo hili likatokea. Sio jambo jepesi sana, sio jambo jepesi. Na mara nyingi nimezoea kuzungumza kwamba washabiki wa mpira wanalaumu sana wachezaji kwamba wanashindwaje kufunga goli la wazi. Lakini ungepewa nafasi ya kucheza wewe, ungetambua jinsi ambavyo kumbe kucheza sio mchezo, kucheza ni vita. Na hawa ambao wamewezesha semina hii ikafanyika, unawezekana wameona mapungufu mengi sawa, lakini tuseme kwamba wamefanya kazi yao kwa weledi mkubwa na kwa nguvu kubwa sana. Bwana asifiwe. Nitumie nafasi hii kuwashukuru praise team ambao wameweka uhai katika sifa na katika kuabudu. Ni pamoja na wale ambao mmekuwa mkigusa vyombo hapa na pale na kutupa sauti ya usikivu. Tunasema asanteni sana, na naamini ndilo somo ambalo tumekuwa nalo, kutumia vipawa vyetu, kila mmoja kusimama mahali pake. Na ni imani yangu kwamba baada ya semina hii, kama itakuwa kwenye basi, kila mmoja atakuwa kwenye siti yake, ikiwa ni kanisani au ikiwa ni kwenye jamii. Lakini tunatamani kuona kila mmoja amekaa kwenye siti yake, na ukikaa kwenye siti yako hakuna mtu atakaye kusukuma, maana utafiti mahali pako. Bwana apewe sifa. Tulipokuwa tunawaza habari ya semina hii, tuliwaza sana kwamba nani atuhudumie katika semina hii, na mwisho wa siku tukaja na jina la mtumishi. Na dalili moja kwamba Mungu ametupa kibali kwamba mtumishi huyu afike Ni kwamba ratiba yake itafiti katika ratiba yetu. Na tulipopeleka wito, basi mtumishi huyu alipokea wito na akakubali kufika kushirikiana pamoja nasi. Afadhali mmepiga mikono kabla sijawaambia. Ninaheshimu na kuthamini kipawa chake na sadaka yake ya muda aliyotoa kwetu. Na kama unaweza kufikiri kwamba ni jambo jepesi, jaribu kuondoka kwako siku mbili uone patakuwaje. Lakini yeye amededicate kwetu siku 8 solid kukaa pamoja nasi usiku na mchana. Hii ni sadaka ya hali ya juu sana na ni heshima kubwa sana ambayo ametupa, tukijua kwamba siku zote mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Ndugu yetu na rafiki yetu Mwalimu Mgisa, tunakushukuru. Kabla ya kukushukuru wewe, tunamshukuru Mungu aliyekupa kipawa na akakuruhusu kukitumia na specific kwa ajili yetu kwa siku hizi 8. Mungu akubariki sana. Kabla ya kukushukuru wewe, ni mshukuru mke wako. Najua hayuko hapa, lakini naomba shukrani zetu zimfikie. Najua wanawake wana nafasi kubwa sana. Mtumishi angaliweza kupenda kuja, lakini mama akasema hapana, hutaenda. Nafikiri asingekuja. Lakini kwa sababu alikubali afike, basi tunampelekea shukrani zetu, na tunapompelekea shukrani uziunganishe pamoja na maombi. Mwambie hivi, tutakapokuomba tena asikuzuie kuja. Ni pamoja na familia nzima. Najua watoto wanakumisi, wala nyumbani kwako wanakumisi, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na sasa nitumie nafasi hii kukushukuru sana. Kukushukuru sana. Sijakuuliza, lakini ninajua kwamba huwa haukuwa mwaliko pekee. Katikati ya mialiko mingi ulisema sasa, na bila shaka kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwamba ninakwenda Moshi mjini. Sisi tunasikia kuheshimiwa, tunasikia kupendwa, na tumepokea upendo wako kwa shukrani kubwa, na kukuombea Mungu aendelee kukutumia kwa kadri ya mapenzi yake. Sitaacha kukukumbusha, na kila wakati tukionana nitakukumbusha. Principle ya Mungu ni moja tu. Ukijipandisha anakuteremsha mpaka kuzimu. Ukishuka anakuinua. Hiyo ndio principle ya Mungu siku zote na kwa watu wote. Amekwisha kusema ukijiinua anakushusha, ukijishusha anakuinua. Na Mungu akutumie akutumiavyo. Sifa, heshima na tukuzo ni zake peke yake. Tunakuombea Mungu afya njema ya kiroho, ya kimwili, ya kiakili na mazingira ya kufaa kwa ajili ya kazi yake. Nikikushika mkono sio vibaya. Najua mara nyingi Wakristo wanapenda sana tuwaombee. Si ndivyo mnavyopenda? Huwa mnatamani wachungaji, wainjilisti, watumishi wawaombee. Sina hakika ni wangapi wanawaombea watumishi. Sina hakika. Inawezekana wapo. Na mimi wanasema hivi, kama hakuna chai kwenye thermos, usipange vikombe mezani, unajichosha bure. Unaweka vikombe mezani kama kwenye thermos kuna chai. Na wajibu wenu ninyi wa Kristo ni kumsihi Mungu ajaze thermos kwenye chai, maana yake watumishi wake, ili kupitia watumishi wake ninyi ambao ni vikombe, kila kimoja kijazwe kwa kadri ya ujazo wake.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa siku hizi 8 mwalimu amekuwa akituombea. Sasa leo tunamuombea yeye. Kwa hiyo nitaomba watumishi, naomba mweke sehemu ya kupiga magoti, apige magoti hapa. Ngoja kuwekea tafadhali. Natamani wale viongozi wangu wa fellowship, wainjilisti waliopo, wachungaji waliopo, mfike tumweke mtumishi huyu mikononi mwa Mungu. Mungu amjaze mafuta tele kwa ajili ya huduma anazoziendea hapa na mahali pengine. Mungu ampe yale yatokayo kwake, na kupitia huduma yake wengi wakapate kubarikiwa. Nitaomba ninyi wote mtasimama, na kazi tunapoomba mtanyosha mikono yenu juu kumtakia nguvu itokayo juu kwa Mungu, ili Bwana aendelee kumtumia kwa kadri ya sifa na utukufu wake. Nina haja nawe kila saa. Praise team tafadhali.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ulimwambia Yeremia kabla hajatungwa mimba katika tumbo la mama yake, ulimfahamu na ulimchagua kuwa nabii kwa ajili ya mataifa. Na ndivyo Mungu tunavyoamini ya kwamba mtoto wako Mwalimu Mgisa Mtebe ulimtambua kabla ya kutungwa mimba na ukamwita kuwa mwalimu kwa ajili ya taifa na yamkini hata kwa ajili ya mataifa. Na kwa siku hizi 8 Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya manispaa yetu ya Moshi. Asante kwamba ameitika wito. Asante kwamba Mungu amekuwa mtiifu asubuhi, mchana, jioni na usiku kuisikia sauti yako na kuleta ujumbe wako na mafundisho ya neno lako katika maisha ya watoto wako. Leo tunapohitimisha siku hii tunakushukuru sana kwa ajili yake. Mungu, wakati ambapo mwana wako alipokuwa anafanya kazi kimwili hapa duniani, mama yule alimgusa na akasema, nasikia nguvu zimenitoka. Yamkini katika utumishi huu wako waliomgusa mguso wa imani ambao wamefanya nguvu zikapungua, lakini bado anahitajika mahali pengi. Tunaomba mjaze nguvu, mjaze nguvu, nguvu za kiroho, nguvu za kimwili, nguvu za kiakili, na ukamtumia kwa kadri ya mapenzi yako, e Bwana. Mtumwa huyu tunampaka mafuta kwa upya, kwa uwezo wa nguvu yako na kwa mamlaka ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu, tunamweka katika ulinzi wa damu ya Yesu, yeye pamoja na familia yake. Tunazuia mashambulizi yote ambayo ibilisi angalipenda kuinua kwa ajili yake, kila kona na kila eneo. Mungu, tunamzingira kwa uwezo wa nguvu yako na kwa damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu mtie nguvu, Mungu muimarishe, Mungu mpe ulinzi. E Baba wa mbinguni, tunakuomba mpe mafunuo mapya kwa ajili ya huduma anayoiendea na kwa ajili ya siku zijazo, e Bwana, maana wewe ni Bwana wa majira, wewe ni Bwana wa nyakati, na kila wakati una neno jipya na ufunuo mpya kwa ajili ya watu wako.
Baba wa mbinguni, tunakutukuza na kulihimidi jina lako. Tunakuomba asipungukiwe na chochote. Mjaze baraka za mwilini na baraka za rohoni pia. Uwezo wa mkono wako utende kazi pamoja naye. Mpe watendakazi waaminifu ambao watashirikiana nao, watu sahihi na wakati sahihi na wenye vipawa sahihi kwa ajili ya kupeleka huduma yako, e Bwana. Mfalme wetu na Mungu wetu, tunajiachia kwako tukiamini kwamba uweza wako utatenda zaidi ya yote tuliyoyatamka, kwa kuwa tumeomba haya katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Watu wa Mungu tuseme amen. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
oh, wakupewa sifa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Yes Lord, peke yako. Mwambie Bwana Yesu asante kwa dakika moja kwa ajili ya juma zima la mafundisho na mbegu aliyowekeza ndani yetu. Omba iweze kuzaa matunda aliyokusudia. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuabudu, tunakuadhimisha Jehova Mungu wa Israel. Imekupendeza kutupa muda wa kukaa miguuni pako katika juma hili. Asante kwa neema ya mafundisho. Asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa ujumbe na kusudi la ujumbe. Tunakushukuru, maana ni wewe utendaye kazi ndani yetu. Sifa, tukuzo, heshima virudi kwako na kwako pekee. Asante Jehova. Tunashuka na kunyenyekea. Yamkini tumefanya chini ya kiwango kwa namna nyingi na kwa mara nyingi. Tunaomba rehema na neema. Nia yetu ni kufanya mapenzi yako. Tunaomba utujalie neema wakati mwingine tufanye vizuri zaidi, katika jina la Yesu. Na saa hii tena tuko tayari. Karibu Roho Mtakatifu, tuatamie kwa nguvu ya neno na kwa nguvu yako, ukafanye ndani yetu ambayo hakuna mtu anaweza kufanya isipokuwa wewe. Katika jina la Yesu tunaomba. Katika jina la Yesu tunaomba. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Na wote tuseme amen kwa makofi mengi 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 mengi. Pokea. Piga makofi anayostahili Jehova. Thank you Jesus. Tunakubariki peke yako. Naomba ukae. Mungu akubariki. Nianze kwa kumshukuru Mungu sana. Ametupa nguvu, ametupa afya. Na nimshukuru Mungu pia ametupa amani na utulivu katika nchi, hata tunaabudu kwa uhuru namna hii. Nimshukuru sana mchungaji kiongozi, mchungaji wangu Nkya, kwa mara ya kwanza kabisa akiwa Majengo ndio alinitafuta, tukapanga na tarehe. Bahati nzuri akasafiri kwenda Ujerumani, tukaiahirisha. Wakati amerudi tu, tarehe mpya ilikuwa haijafika, akahamishiwa Cathedral. Kwa hiyo semina ikahamia Cathedral. Akasema ninapoenda na wewe unakuja. Basi kwa mara ya kwanza mwaka juzi nilipokaribishwa hapa ilikuwa ni kwa mikakati yake. Baba, asante sana kwa kuniamini na kumwamini Mungu juu yangu kwamba ninaweza kutumiwa na yeye kuwa baraka katika kazi ya kujenga ufalme wa Mungu hapa kanisani. Nimejisikia kuheshimika sana kurudi tena.
Ninamwomba Mungu isiwe mara ya mwisho. Haleluya. Mungu awabariki watu wa Moshi mjini, mko mahali pazuri, kona nzuri ya mji. Tunamwomba Mungu hiki kituo kiwe cha huduma za kiroho na makimbilio. Amen. Asubuhi, mchana, jioni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuendelee kuliombea hilo. Katika siku hizi za mwisho Mungu ameahidi uamsho mkubwa utakaofanya kila goti kupigwa na kila ulimi kukiri. Amen. Na iwe hivyo kwetu pia. Na niwashukuru wanakamati wako, kwa kweli wamepambana sana kuhakikisha tunakwenda vizuri. Niwashukuru na waombaji wote ambao mmetutaja, wale tunaowajua kwenye kamati na wale tusiowajua. Tuliwaomba sana huko katika nyumba zetu na vikundi vyetu, tuombee semina yetu. Na tunamshukuru Mungu leo siku ya 8 hatujaugua, hatujapata changamoto yoyote, tumekula na kulala vizuri, tumeongezeka uzito kidogo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma zenu na upendo wenu. Nikushukuru na wewe ambaye umerekebisha ratiba ili uweze kuwepo darasani. Muda wako uwe sadaka mbele za Bwana. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi pale nje kuna vitabu, usisahau. Kitabu kile muhimu sana, Jifunze Namna ya Kuomba, kimewasaidia wengi. Kitakusaidia sana na wewe kuimarisha maisha yako ya kimaombi. Leo nitaongelea viwango na viwango vya kiroho ambavyo vinasaidia sasa karama kuchipuka. Kwa hiyo maombi ni moja ya kanuni muhimu itakayokuwezesha kuongezeka katika viwango vya kiroho kutoka utukufu hadi utukufu. Pia kutakuwa na flash, tayari flash zipo tangu asubuhi, unaweza ukapata pale nje ili uweze kuendelea kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza tena na tena. Basi tumalizie. Mara nyingi siku ya mwisho ni siku ya kuweka kizibo juu ya chupa kwa sababu summary inakuwa nyingi kwa wale ambao hawakuweza kufika, ila nitajinyima kurudi nyuma sana. Somo letu limekuwa kumtumikia Mungu kwa kutumia karama na vipawa vyetu. Amen. Tuseme wote kumtumikia Mungu. Tumesimama kwenye Wakorinto, samani, kwenye Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 kwamba kwa huduma ya mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu, zile nilizoziweka mkono wako wa kulia, wa kushoto kabisa, hizo huduma tano, fivefold ministries, ni so specific, mahususi kutukamilisha watakatifu au waumini, tukamilike. Wewe na mimi ni kama mche mwororo, ni kama mche ambao ukiutazama mwanzoni bado hupati picha kamili huu mti utakuwaje na matunda yake yatakuwaje. Kwa tunapoanza maisha katika Kristo, tunapoingia katika imani kutoka kwenye dini zetu za asili au kutoka kwenye upagani, tunaanza kukua katika imani kama mche. Ni kazi ya mitume, ni kazi ya manabii, wachungaji, wainjilisti na waalimu kutukamilisha. Mungu anawatumia wao kutukamilisha ili tukue na kufika katika cheo cha utimilifu wa Kristo. Tuseme wote tukue, sema tena tufike katika cheo cha utimilifu wa Kristo mwenyewe, yeye aliye kichwa. Kwa hiyo ni safari. Pamoja na kwamba tunasafiri kwenda mbinguni, lakini tunasafiri kukua na kufika katika kusudi ambalo Mungu anataka tufanane na Yesu hapa duniani. Utaiona kwenye Waefeso sura ya 4:11 hadi 15. Na imerudiwa pia kwenye Warumi. Warumi sura ya 8:28 mpaka 30. Anasema, nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake, aliowajua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwanae.
Tuseme wote, tufananishwe. Sema kibinafsi, nifananishwe na mfano wa mwanae. Kwa hiyo lengo la Mungu la kukupa wachungaji, wainjilisti, walimu, mitume, manabii ni wewe hatimaye ukue na kufika kufanana na Yesu. Biblia inasema baada ya Yesu kuondoka, wanafunzi wake wakaanza kuhubiri pale Yerusalemu, na watu walipoona ile miujiza iliyofanyika wakasema hawa wako na Yesu. Yaani Yesu anaendelea kufanya alichokuwa anafanya siku za mwili wake kupitia wao. Na iwe hivyo kwetu katika jina la Yesu. Leo asubuhi tumesoma kwenye somo la kwanza na somo la pili kuhusu miujiza. Mitume walivyoamuru waliopooza wanyanyuke, vilema watembee. Hiyo ni sehemu ya karama kwenye zile za blue pale katikati. Karama ya imani, karama ya kuponya na karama ya matendo ya miujiza. Ni vitu tumlilie Mungu virejeshwe, kwa sababu katika kanisa la leo vimepungua sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Lakini ni mapenzi ya Mungu tukue katika karama mbalimbali, na kila mmoja wetu hapa amepewa ya kwake. Kila mmoja wetu afanye bidii kumwagilia, kupalilia, kujenga wigo, yani ulinzi, yani utakatifu, kuongeza rutuba, mafundisho, maombi, nguvu ya Mungu, ili kila mtu akue katika alichoitiwa. Tuwe tayari kutoa hesabu mbele za Bwana. Apewe sifa Yesu. Hebu nione wale ambao ni mara yao ya kwanza, wiki nzima haukuweza kufanikiwa kufika, lakini leo Mungu amekujalia umeweza kufika. Nione mkono wako. Amen. Tuwapigie makofi wanafunzi wazuri wa Yesu. Tonge la mwisho ndio tonge la kufanyaje? La kukombea mboga. Kwa hiyo umefanya vizuri kuwepo. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza malengo makuu matatu ya kujifunza karama hizi. Ya kwanza tulisema kila mtu akitumia karama yake ipasavyo, mwili wa Kristo unajengwa, kanisa linajengwa, taasisi inajengwa, inaimarika, familia inaimarika, ndoa inaimarika, kama ni chama kinaimarika, kama ni kampuni, kama ni shirika, kama ni taasisi inaimarika na kukua, ina develop na kuexpand kama every organ, kila kiungo kinafanya kazi yake ipasavyo, kimekaa kwenye siti yake kama mchungaji alivyosema, na kila mtu ana operate, anafanya anachotakiwa kufanya. Kwa hiyo lazima ujitambue wewe ni kiungo gani na function zake, kazi zake, na usisukumwe, usihamasishwe, usivutwe, usikumbushwe kumbushwe. Uwe matured, uwe aliyepevuka, anajielewa, na kazi ya Mungu itatendeka. Tuliona vitu 7 kwenye huduma ya mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe, tukue katika umoja wa imani, tumfahamu sana mwana wa Mungu, tusiwe watoto wachanga, tukue na kufika katika cheo cha Kristo, tusichukuliwe na mafundisho potofu. Vitu 7 vinatajwa pale. Kwa hiyo kila kiungo kikifanya sehemu yake, hayo yanatekelezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya pili ya kujifunza somo hili ni ili kila mtu astawi. Tuliona kwamba tawi linalozaa ndilo linalostawi, ndilo linalomwagiliwa, ndilo linalopaliliwa, ndilo linalojengewa wigo, ndilo linalopuliziwa dawa, ndilo linaloongezewa rutuba. Kwa hiyo moja ya dalili kwamba haujakaa kwenye kipawa chako au hulitumiki kusudi la Mungu ipasavyo, au lile dole gumba hujalipa kipaumbele, ni kuhenya na kuhangaika na kusota. Kuna wakati unapata dhiki hata kama umekaa kwenye eneo lako kimahususi. Ipo hiyo dhiki wakati wa utumishi, lakini iko dhiki inakuja kwa sababu hujatumika ipasavyo. Kwa hiyo moja ya dalili kwamba umejipata ni ustawi wako. Tuliona hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati 28, 47, 48, anasema Nimekupa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha. Kwa hiyo Mungu anataka umtumikie, na ukijitambua katika huduma yako na ukakaa katika utumishi wako, Mungu atakumwagilia, atakupalilia, atakuongezea rutuba na utastawi. Na Mungu akupe kustawi katika jina la Yesu. Jambo la tatu na la mwisho, tunajifunza masomo haya ili tuwe na ujasiri siku ya hukumu. Tuwe na ujasiri, tusiwe na woga. Tuwe na ujasiri kama Paulo. Anasema mwendo nimemaliza, imani nimelinda, nimewekewa medali ya thawabu. Sina woga, sina hofu kukutana na Mungu. Ukiniambia kifo leo, niko tayari. Anasema natamani mimi kwenda kukaa na Bwana. Kinachonisababisha nairisha kufa ni kwamba nyie bado Kristo hajaumbika vizuri ndani yenu. Lakini mngeniuliza shauku yangu mimi ni kwenda kukaa na Bwana. Huyu ni mtu mwenye hakika ya utumishi wake wa duniani na mshahara wake wa baadaye. Mungu atupe na sisi ujasiri huo katika jina la Yesu. Tuliona kwamba moja ya tiketi ya kurithi uzima wa milele ni utumishi wako. Si tu vazi, lakini pia kazi. Amen. Si tu matendo, lakini pia matunda yako. Si tu utakatifu, lakini pia utumishi wako. Kuna mtu alikosa mbingu kwa sababu ya hesabu yake ya kazi. Akaambiwa mtumwa mzembe mlegevu, toka nje. Akakosa mbingu. Hakuwa mlevi yule kijana, hakuwa mwizi, hakuwa mwongo, alikuwa mkweli. Ulinipa moja, nimeleta moja. Hakuchakachua ripoti. Kwa hiyo kwenye tabia alikuwa amenyooka, lakini kwenye tunda alikuwa ana pancha. Akakosa mbingu. Yesu anasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Angalia maovu yaliyoorodheshwa pale Mathayo 25. Nilikuwa na njaa hamkunilisha. Hayo ni maovu kama ulevi na zinaa na uchawi. Nilikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama. Nilikuwa kifungoni hamkuja kunitia moyo. Ondokeni kwangu. Kwa hiyo utumishi wako ndugu yangu unaamua milele yako. Hizo ni sababu kubwa tatu kwa nini tumekaa hapa juma zima tuweze kujifunza kuhusu karama, huduma na vipawa. Ambacho sikusema jana, nimekumbushwa niseme leo, ni utumishi wa mwalimu. Niliongea kuhusu mitume na kazi yao na tabia zao, hulka zao na manabii, na nikasema hao wawili mitume na manabii wana uwezo wa kuoperate kwenye karama zote, lakini chini ya hapo walimu, wachungaji na wainjilisti wamegawiwa, hawawezi kubeba zote. Lakini mitume na manabii wana uwezo wa kubeba karama zote, kwa sababu mara nyingi Mungu amewatumia kwenda kuanzisha kazi au kuziba gap. Sasa nilieleza kuhusu wainjilisti, kazi yao au wito wao ni kuleta watu kwa Yesu. Ingawa ni wajibu wa kila mmoja wetu kushuhudia na kuleta watu kwa Yesu, lakini wainjilisti wana neema kubwa zaidi. Impact, sijui Kiswahili chake nini, ule mguso, mwinjilisti akisimama aliye na mafuta ya kweli ya kiinjilisti, idadi ya wanaokuja kwa Yesu ni kubwa kuliko akisimama mchungaji au mwalimu kufanya kitu kile kile. Mwinjilisti akishakusanya watu anasafiri, anaenda sehemu nyingine. Wale watu sasa wanachungwa na kukaa chini ya maongozi, administration ya pastors, ya wachungaji. Hao ndio wamepewa tabia ya upole, huruma, kuvumilia na kulea vipawa vichanga mpaka vimekuwa. Tabia mbaya mpaka imekuwa njema. Ule uvumilivu mwinjilisti hana, mtume hana, anao mchungaji. Ule upole mwinjilisti hana, mtume hana, anao mchungaji kwa wito wake. Sasa mchungaji akishakuwa na kundi, yeye anakuwa sasa na ile hekima ya Roho Mtakatifu ya kuongozwa, nimlete mwalimu yupi sasa kwa majira haya awafundishe watu wangu kitu hiki. Ile hekima ya kwamba kondoo kwa majira haya wanahitaji lishe, chakula cha aina gani, anayo mchungaji. Amen. Kwa hiyo anatumia hiyo wisdom, hiyo hekima ya Roho Mtakatifu Kwamba sasa nimlete mwalimu atakayeongelea utoaji, sasa nimlete mwalimu atakayeongelea utumishi, sasa nimlete mwalimu atakayeongelea imani, atakayeongelea upendo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa walimu na wao ni kama wainjilisti, hawakai, wanafika, wanahudumu, wanafundisha, wanasafiri, wanakwenda sehemu nyingine. Apewe sifa Yesu. Basi vipengele hivyo jana sikuvikanyaga vizuri, nimekumbushwa leo niviweke sawa. Mambo matatu kwa kumalizia leo sasa, mambo matatu yatakayokusaidia kufanya vizuri wito wako. Ndio tunamaliza tonge la mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo matatu yako mengi, lakini haya matatu angalau kutokana na muda yatakusaidia. Yatakusaidia. Apewe sifa Yesu. Jambo la kwanza ni wokovu. Jambo la kwanza ni swala la wokovu. Unataka kumtumikia Mungu vizuri na kwa faida, kipengele cha wokovu kikae vizuri ndani yako, kwa sababu unaweza kumtumikia Mungu hata kama hujaokoka, hujapokea wokovu. Unaweza kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio lazima upokee wokovu. Ndio maana nilikwambia wanajeshi ni watumishi wa Mungu, madaktari ni watumishi wa Mungu, viongozi wa serikali, viongozi wa siasa ni watumishi wa Mungu, wafanyabiashara ni watumishi wa Mungu. Kumtumikia Mungu inatakiwa iwe swala la wokovu, lakini hata kama sio swala la wokovu, bado utumishi unaweza kufanyika. Kwa mfano, andika Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9. Utashangaa sana. Na hii inaweza ikawa mpya kwa wengi. Warumi sura ya 9. Ule mstari wa 17. Utaona maandiko yanasema, kwa maana maandiko yanasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako na jina langu litangazwe kote kote. Nilikunyanyua duniani kwa kusudi hili. Mungu anamwambia Farao, mwabudu nyoka, kwamba umekufa, umelitimiza kusudi langu. Kwa nini Farao ulikuwa unaishi? Kwa nini Farao ulikuwa na kiburi? Kwa nini Farao ulikuwa una moyo mgumu? Sio kazi ya shetani. Ni mimi Mungu nilikuwa nautia ugumu moyo wako, unawanyima Waisraeli ruksa ya kutoka, ingawa jana uliwaahidi mkiniondolea maji ya damu nawapa ruksa. Wanaondoa maji ya damu, Musa anaondoa maji ya damu. Unakuja kuongea naye Ikulu, unamwambia waambie ndugu zako kesho mnaondoka, mje mchukue ruksa, gate pass ya kutoka. Wakati Musa anaenda kuchukua ruksa ya kutoka, Mungu anawahi kwenye moyo wa Farao, anaukunja. Musa anafika, anakuta Farao kabadilika, macho mekundu, ana hasira, anasema hatoki mtu hapa. Mkiondoka nyie, nani atafyatua matofali? Nani atajenga mabarabara? Lakini mzee ulisema. Akasema nimeahirisha sasa, warudi kazini. Musa anakimbia tena kwa Mungu, Mungu ameahirisha. Mungu anakuambia chukua fimbo ya pili, kamchape, fungulia vyura waingie mjini. Kila mahali vyura wanatapakaa. Farao anapiga magoti, ameshindwa kuwaondoa kwa njia ya nguvu za giza, anapiga magoti kwa Musa. Musa yaishe, Musa niondolee chura, mtaondoka. Musa anaondoa vyura.
Anamwambia njoo uchukue gate pass. Wakati Musa anaenda kuchukua kibali cha kutoka, Mungu anawahi kwenye moyo wa Farao, anaukunja moyo wa Farao. Sio shetani, Mungu. Utaenda kusoma mwenyewe habari hiyo kama ulikimbia Sunday school. Musa anafika ikulu, anakuta Farao kabadilika, hamna kutoka. Musa anarudi, Mungu anawahi tena upande wa pili. Anasema amesemaje? Amegoma tena. Chukua fimbo ya 4, chukua fimbo ya 5, chukua fimbo ya 6. Kwa hiyo kakawa ni kamchezo kanenda rudi. Na Mungu anamtaarifu Farao, hiyo hali uliokuwa nayo sio shetani, ni mimi nilikuwa nataka mapigo yasikike katika nchi yote na dunia nzima ijue Mungu wa Israel anapiga. Nilitaka dunia ijue nina mkono mzito, iniheshimu. Hilo ndio kusudi ambalo nilikunyanyua kwa sababu hiyo. Lakini huyu ni mtu si ajabu ameenda motoni labda, lakini kalitumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo kumtumikia Mungu si lazima iwe una mahusiano mazuri na Mungu, lakini itakusaidia sana ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Amen. Tulisoma habari za Matendo sura ya 10, yule mzee anaitwa Kornelio ambaye alikuwa anatoa sadaka nyingi. Alikuwa anasali sana, alikuwa anasaidia kujenga mahekalo, lakini alikuwa hamjui Yesu. Mungu akamhurumia, akamwambia utapishana na sadaka zako. Sadaka zako zimefika na sala zako zimefika, lakini wewe hujafika. Mwite Petro, atakwambia umalizie nini ili iwe faida kwako. Petro alipokuja akasikia ule ushuhuda akasema, sasa nimejua Mungu hana upendeleo, kumbe kila mtu akimtafuta anampata. Basi akaanza kueleza habari za Yesu. Walikuwa wanasali, huu ni utumishi. Walikuwa wanatoa sadaka, huu ni utumishi. Walikuwa wanajenga mahekalu, hii familia ya kitajiri, lakini walikuwa hamjui Yesu, wanafanya kidini. Mungu akawahurumia. Na tunao wengi wanaosali sana, wanaotoa sadaka, wanaojitolea mambo mengi, lakini hiki kipengele cha wokovu tafsiri yake sahihi hawajaipata. Sasa unaweza ukapishana na sala zako na sadaka zako. Kwa hiyo itakachokusaidia umtumikie Mungu, uwe na medali ya thawabu kama Mtume Paulo, kwa hakika ni kujihakikishia wewe kwamba Yesu ameingia vizuri ndani yako na anatawala maisha yako sawa sawa. Wokovu. Unaweza ukatumika na Mungu akatukuzwa hata kama hujaokoka, lakini itakuwa ya faida kwako wokovu ukikaa sawa sawa ndani yako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wale wote ambao hicho kipengele huna hakika vizuri, tutafanya tena leo. Ni bure na hausikii maumivu. Amen. Jambo la pili, ili umtumikie Mungu vizuri, ili ufaidike na utumishi wako. Ubao una picha ambayo inaweza ikawa ngumu wewe kuielewa nikianzia hapo, ngoja nianzie nyuma kidogo. Ila hizo za blue, hayo madungurusho nimeyaita karama na vipawa. Karama mbalimbali, kupika, kucheza mpira, kuchora, kufuma, kulea watoto, kujua hesabu, kuimba, kuhubiri, maombezi, hizo zote hizo nimeziita karama. Sasa tuanzie nyuma kidogo, tuanzie hapa. Kabla dhambi haijaingia, kabla dhambi haijaingia, huyo ni binadamu. Hiyo yenye rangi nyekundu ni mwili, yenye rangi ya bluu ni nafsi, yenye rangi ya njano ni roho yako na roho yangu. Atukuzwe Yesu sana. Hizo ni idara tatu zinazotengeneza binadamu: roho, nafsi na mwili.
Kabla dhambi haijaingia kule katikati kabisa kwenye roho yako ndiko Roho Mtakatifu alikuwa amejaa. Lakini dhambi ilipoingia, Roho Mtakatifu akatoka. Unaona nimemweka nje pale. Na kule ndani sasa kumekuwa na giza kwa sababu ya dhambi. Hii ni hali ya kwanza. Roho Mtakatifu yuko duniani. Tuseme wote pamoja nasi. The Holy Spirit with us. Roho Mtakatifu pamoja nasi. Utaiona kwenye Yohana 14:17, Roho yuko pamoja nanyi, atakuja kuwa ndani yenu, lakini saizi yuko pamoja nanyi. Na Warumi 8:9 nimeweka pale juu, anasema kila mtu ambaye hana Roho wa Mungu huyo sio wake. Kwa hiyo kuna watu hawana Roho wa Mungu kwa ndani, unakuwa bado hujawa mali ya Yesu. Kazi yake ni kutushuhudia. Kazi yake ni kugonga hodi kwamba mpokee Yesu. Yohana 16:18 anatushuhudia kuhusu dhambi yake na hukumu. Sasa ukipokea ushuhuda ukafungua mlango na Yesu akaingia ndani, Roho Mtakatifu anaingia ndani. Unaona sasa kuna Roho Mtakatifu pamoja nawe, halafu yuko ndani yako pia. Pale juu nimeandika Roho Mtakatifu, tuseme wote ndani yetu. Yes, the Holy Spirit in us. Kazi yake ni kutuzaa mara ya pili, kukupa mabadiliko na ile asili ya kiungu inarudishwa ndani yako, kiu ya dhambi inaondoka ndani yako, unakuwa una uwezo tu wa kuishi maisha safi bila kujitahidi, na unakuwa una uwezo wa kukataa dhambi bila kujitahidi. Inakuwa rahisi kwa sababu asili imebadilika. Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Na pale juu nimeandika kazi yake ni kutuzaa mara ya pili, lakini pia kutuongoza kwenye maisha ya kila siku, kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Yohana 14:23, Mungu anakuja kufanya makao ndani yetu. Na hii ni hali ambayo kila aliyempokea Kristo, kila aliyepokea wokovu anakuwa nayo. Roho Mtakatifu anakuwa pamoja nawe, lakini pia anakuwa ndani yako. Amen. Kukupa ile asili ya kimungu na maisha mapya. Sasa wengi tumekwamia hapa, lakini Mungu hataki tuishie hapa. Mungu anataka twende hatua ya tatu. Ile ya ndani imebubujika, imefunika kikombe chote kwa nje. Kama Daudi anavyosema, umenipaka mafuta kichwani na kikombe kimefanyaje? Kimefurika. Kikombe kimefanyaje? Kimefurika. Kikombe kimefanyaje? Kimefurika. Hiyo ni experience ya pili. Ya kwanza ni Roho Mtakatifu ndani yako. Ya pili ni Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Sasa hali hii ya kujazwa na kufurika, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu. Yesu huyo anawaambia wanafunzi wake, msiondoke mjini, ingawa nimewaambia mtaenda hadi mwisho wa nchi, Yerusalemu, Samaria, mtahubiri, lakini msubirini kwanza, ninawaletea nguvu zake. Nimeshawapa Roho Mtakatifu kwa ndani, subirini nguvu zake. Kwa hiyo siku ya Pentekoste ndio ilitokea hiyo. Wakajazwa na kikombe kikafurika. Yesu alisema atakuja kwa juu yenu. Sasa hivi yuko ndani yenu, lakini atakuja juu yenu, na atakapokuja juu yenu ndio mtapokea uweza. Huwezi kumtumikia Mungu bila nguvu zake. Huwezi kumtumikia Mungu kwa nguvu zako. Unatakiwa kumtumikia kwa nguvu zake. Anakuwezesha. Kwa hiyo akawaambia wanafunzi, nimeshawapa Roho Mtakatifu, subirini, atakuja kwa juu. Hiyo ni experience nyingine. Na wakasubiri, wakamgoja Bwana, wakasali, wakawa katika hali ya kumtafuta Bwana. Siku 10 baadaye, ghafla wakavamiwa na upepo pale kwenye chumba cha maombi, na kila mtu akajazwa, akajazwa, akafurika. Hiyo ni hali ya Roho Mtakatifu aliye ndani ku overflow, kuja kwa juu, ambayo si watoto wa Mungu wengi huwa tuna hii experience. Si watoto wa Mungu wengi huwa tunaipata, kwa sababu ina gharama. Unaona, siku 10 hawajafungua duka, siku 10 hawajatoa ng'ombe, siku 10 ratiba zao zimeharibika, siku 10 wameshindwa kurudi kwenye maisha ya kawaida, siku 10. Leo ningeita wako mlimani, wanautafuta uso wa Mungu.
It is an expensive experience. Ni gharama kupata hii ya tatu, lakini ndiyo malengo makuu ya Mungu ufikie ngazi hiyo. Roho Mtakatifu aliye ndani afurike. Kama Daudi anavyosema, umenipaka mafuta kichwani na kikombe kimefurika. Overflowing, kufurikwa na Roho Mtakatifu ndio kunakotengeneza mazingira kuwa na udongo wa kuchipusha karama ambazo Roho Mtakatifu kaja nazo. Yule Roho Mtakatifu aliyekuja ndani yako baada ya wewe kupokea wokovu, huyu hapa. Humo ndani humo amekuja na karama zote muhimu zitakazotakiwa kukusaidia kutumika kwenye eneo lako kwa ubora. Lakini mpaka zile karama zimeibuka nje, kuna measure, kuna level, kuna standard, kuna kiwango kinatakiwa. Usipokifikia kile kiwango, hautajua we una karama gani. Au utajua lakini hutaiona ikifanya kazi, kwa sababu wewe ndio hujaweka bidii. Dada mmoja aliniomba nimsaidie kuingia mjini na gari. Anaendeshaga gari yake tu mtaani kwa sababu bado hajawa fundi. Gari mpya za kisasa hizi. Kwa hiyo akaniambia, leo bwana, naomba unisaidie tuingie mjini. Kwa hiyo nikamsaidia tukaingia mjini. Sasa tunaenda kasi, ilikuwa ka weekend, kwa hiyo hamna foleni. Tunaenda kasi kidogo. Tulianza tu kwenda kasi, gari yake ikafunga milango yenyewe, ikalock ile milango kakaka. Akasema, ah, nini hiyo? Nikasema imejifunga milango. Ah, yenyewe. Nikasema ndio. Hey, mimi sijawahi kusikia hiki. Sikujua ina uwezo huo. Nikamwambia hujafikia spidi fulani. Kuna vitu hutajua viko ndani ya gari yako mpaka ufikie spidi fulani. Kwa sababu alikuwa anaendesha mtaani tu kule tunakoishi, alikuwa polepole, anaenda dukani pale, anaenda sokoni pale, anaenda saluni pale, anajipa mazoezi. Kwa hiyo alikuwa anatembea pole pole. Kwa hiyo ile gari haikuwahi kujifunga milango yenyewe. Lakini imeshatengenezewa uwezo wa kujifunga milango endapo itafikia mwendo kasi fulani. Na hakuwahi kufikia ule mwendo kasi, kwa hiyo hakuwahi kuona ile karama. Kwa hiyo akashtuka kwamba ala, kumbe inaweza kufanya hivyo. Nikasema inaweza kufanya vitu vingi, ni kiwango tu. Mimi na wewe tuna karama nyingi huku ndani, lakini kuna level, kuna measure, kuna kiwango cha bidii, nguvu ya Mungu, kujitoa kinahitajika ili ujue kumbe nimejaliwa na hiki na hiki na hiki kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo hiki kiwango cha tatu cha Roho Mtakatifu, watumishi na watoto wa Mungu wengi hatuja grow, hatujakuwa kufika hapo. Na hatutaweza kutembea katika karama inavyotakiwa hata kama tumejifunza, kwa sababu ni mpaka ujazwe. Ni mpaka ujazwe. Kwa hiyo ukiwa robo, ukiwa nusu, ukiwa robo tatu, hutaona utendaji wa karama ulizopewa katika kiwango Mungu alichotaka. Kwa hiyo utaishi chini ya kiwango cha mwana wa Mungu au cha mtumishi wa Mungu kwa sababu ya uzembe wako, uvivu wako, kujihurumia kwako na visingizio vyako. Iko bidii inatakiwa. Tulisoma jana Luka 6:12, Biblia inasema Yesu akaenda mlimani, akakesha usiku kucha, anamwomba Mungu. Mwana wa Mungu huyu hana madeni, mwana wa Mungu huyu hana magonjwa, lakini analala mlimani kwenye baridi, analala mlimani kwenye mbu, analala mlimani kwenye mawe. Anatafuta nini? Alikuwa anatuonyesha njia kwamba kila mwana wa Adam lazima aishi hivi. Gharama unayolipa ya kutafuta uso wa Mungu na kufanya kanuni za kiroho ndio inayoongeza kiwango cha nguvu ya Mungu. Na kiwango cha nguvu ya Mungu hatimaye kikishikiliwa, angalia ubaoni, kwa muda wa kutosha, kinachipusha karama zilizoko ndani yako. Atukuzwe Yesu sana. Shida yetu ni kwamba kwenye makongamano na mikutano kama hivi tunakuwa tumevikwa, maana Tunaomba sana, tunahudhuria sana, tunaabudu muda mrefu, wiki nzima tuko hapa, kwa hiyo kikombe kimejaa. Wakati karama inajiandaa kuchipuka, inakuta wewe umezima tena injini, umerudi kwenye yale maisha ya zamani. Umepunguza neno, umepunguza maombi, umepunguza ibada, umepunguza utakatifu, umejichanganya tena kwenye dunia. Ule udongo wa kuchipusha karama umeondoka. Kongamano linalofuata tunaweka bidii, tunakazana, tunakuwepo, tunashiriki na kadhalika. Nguvu ya Mungu inatufunika. Kabla karama hazijachipuka juu, udongo unaondoka, maana unarudi kwenye maisha ya zamani. Na isiwe hivyo kwetu katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukishikilia hii level, hata kama tunapomaliza kongamano leo ukashikilia kiwango hiki, nitadumu kwenye morning glory, nitadumu kwenye lunch hour, nitadumu kwenye maombi ya jioni, nitadumu kwenye kusoma neno, nitadumu kwenye kuabudu muda mrefu, nitatunza maisha ya utakatifu. Utashangaa uwezo unaanza kuibuka ndani yako. Kila mtu amepewa, lakini tunatofautiana kwenye bidii. Apewe sifa Yesu. Pointi ya tatu na pointi ya mwisho. Pointi ya tatu na pointi ya mwisho ni kujilinda. Kujilinda. Kujilinda na hila mbalimbali za shetani za kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Kujilinda. Ukiwa tu na karama, ukiwa na matunda, utapigwa mawe. Mti wenye matunda ndio unafanyaje? Unapondwa mawe. Ukiwa tu na kipawa, upinzani wa namna moja au nyingine utaibuka. Sasa usipokuwa na nidhamu ya kujicontrol na kujidhibiti, kujilinda, utaingia kwenye mashindano, utaingia kwenye kiburi, utaingia kwenye tamaa ya pesa, tamaa ya madaraka, tamaa ya mwili. Kwa hiyo pointi ya tatu, kujilinda, kujiangalia, watch your steps. Kanyaga kwa uangalifu, subiri wakati mzuri ukanyage. Hatukanyagi kila mahali, hatuendi kila mahali, hatuitikii kila mwaliko, hatumbandiki mikono kila mtu, hatushiriki kila kitu. Unakuwa very careful kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Yesu alikuwa na karama ya kuponya. Sio kitu anafanya kwa kujitahidi, anaweza tu. Na huyu aliyealikwa kwenda kumwombea ni rafiki yake, Yohana sura 11, anaitwa Lazaro. Lakini Yesu hakwenda kwa sababu Mungu hakumpa kibali kwenda. Mungu hakutaka kumponya Lazaro, Mungu alitaka kumfufua Lazaro. Sasa Yesu asingekuwa mwangalifu, angekurupuka tu daladala ya kwanza, ameenda kwa Lazaro na Lazaro angepona, lakini angepona nje ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yalikuwa kumfufua Lazaro, sio kumponya. Kufufua kuna utukufu mkubwa kuliko kuponya. Kama Yesu asingekuwa msikivu, asingekuwa mwangalifu, angetekeleza huduma ile kwa karama aliyokuwa nayo, lakini Mungu asingetukuzwa katika kiwango alichotakiwa kutukuzwa, na Mungu asingemfurahia Yesu. Tuliona Mungu alimfukuza Musa kazi, ingawa muujiza umefanyika, maji yakatoka kwenye mwamba, waumini wakamtukuza Mungu na kusema, mtumishi ana kipawa, mtumishi ana huduma, mtumishi ana karama. Lakini hawakujua Mungu kamkasirikia Musa. Na ndio kwenye muujiza ule ule Musa alikofukuzwa kazi, akaambiwa rudi nyumbani, hautaingia katika nchi ya maziwa na asali, mkabidhi Joshua. Unaweza kupata matokeo kwa karama yako na bado ukawa hujampendeza Mungu. Ndio tunaisoma kwenye Mathayo 7:21 hadi 23. Wengine wenu nitawakataa na watashangaa, nimetoa unabii kwa jina lako, na unabii ni wa kweli. Nimefanya miujiza kwa jina lako, na ni miujiza ya kweli. Nimefurumua mapepo kwa jina lako, na watu wamefunguliwa kweli. Lakini mtumishi anaambiwa na Yesu, potea, sikukujua. Sio sikujui sahihi. Tangu unatoa unabii sikukujua. Tangu unafurumua mapepo sikukujua. Tangu unafanya miujiza nilishakufuta. Hiyo sasa utaiona hapa.
Ukienda bila utaratibu wa kufuata mapenzi ya Mungu, ukienda bila uangalifu, unaweza ukabaki na karama, lakini umepoteza ile njano, ule utukufu, ule urafiki, ule uhusiano na Mungu umepoteza. Utaiona kwenye Mathayo 7, nimeweka pale ubaoni. Hawa ni watumishi wa Mungu wenye karama, lakini wameshapoteza mahusiano na Mungu, lakini karama inaendelea kufanya kazi na abiria hawajui kwamba mtumishi amefutwa au ameachwa na Bwana, lakini karama ipo. Hiyo ndio kesi tunayosoma kwenye Mathayo 7 ya watumishi ambao wana matokeo, wana idadi kubwa ya watu, wana matendo ya miujiza, wana uchumi mzuri, sadaka nyingi, majina makubwa, lakini wamefutwa majina yao kwenye kitabu cha uzima. Wapo. Usiwe mmoja wao katika jina la Yesu. Unaweza ukawa unaimba vizuri, sauti kama malaika. Unaweza ukawa na miujiza mikubwa, utafikiri mdogo wake Mtume Paulo. Unaweza ukawa na watu wengi umati, lakini kumbe umeshafutwa kwa sababu hukuwa mwangalifu. Kutembea na karama kuna majaribu mengi. Karama jamani zina sifa. Karama jamani zina heshima. Karama jamani zina mvuto. Kuna nidhamu ya kutembea na karama. Labda utakuwa tajiri, unaye finance the gospel, unaye support injili. Labda utakuwa mwimbaji, labda utakuwa daktari maarufu, labda utakuwa injinia, labda utakuwa mwanasheria, labda utakuwa mwalimu unayefaulisha na wazazi wanagombania kukuletea watoto wao shuleni kwako. Labda utakuwa mpishi, labda utakuwa fundi, labda utakuwa mpiga mziki. Yaani lazima uwe mwangalifu. Kutembea na karama kuna majaribu mengi, kuna heshima, kuna mvuto na kadhalika. Sasa usipojua kunyenyekea kama mchungaji alivyotuambia, usipojua kujishusha ili Kristo ainuliwe, Kristo aheshimiwe, Kristo ndio aonekane, sio wewe, unaweza ukabaki na karama na ukapoteza nafasi yako kwenye uzima wa milele. Itakuwa imekusaidia nini kujifunza somo hili? Hatutaki kumtumikia Mungu ikaishia duniani. Tunataka siku ya mwisho tuambiwe, vema mtumwa mwema, ingia kwenye furaha ya Bwana wako. Hatutaki kuambiwa mtumwa mzembe mlegevu, toka, sikukujua. Isiwe hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna uangalifu unahitajika katika kutembea na nini? Na karama, huduma na vipawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Ningekuwa na muda ningeongea zaidi. Kama muda kameisha, na leo tuliahidi tutafanya maombezi kwa muda wa kutosha, basi niishie hapa. Sasa wale wote ambao mlinisalimia kwenye WhatsApp, naamini mlichungulia, maana nilifanya hiyo kazi jana. Kila mtu amepokea notes hizi kwenye WhatsApp yake. Kama wewe haukupokea, basi labda either ulikosea namba au hauna program ya kusoma, basi nimekuwekea tena ubaoni, nisalimie baadaye. Isave hiyo namba 0615, ndio tunaitumia kusambaza masomo kwa watu, na kila siku ninasambaza. Hata leo nimesambaza kwenye wilaya ya Kahama, maana wiki mbili zilizopita tulikuwa Kahama, kwa bado ninawatumia vipande vipande. Dodoma, Dar es Salaam. Sasa ili nisikuchanganye, lazima nione kaujumbe kenye somo hili. Kwa hiyo utanisalimia kwa maneno mawili tu, andika karama na vipawa, au andika karama Moshi mjini. Mimi nitakumbuka kwamba huyu ni wa somo gani. 0615900550, hiyo ni Halotel. Lakini ni kwa ajili ya WhatsApp peke yake. Usipige wala usitume message, haitapokelewa. Usitume message ya kawaida, lazima iwe WhatsApp.
Kupata notes hizi. Lakini nimeahidi nitaziprint, nitamwachia mchungaji ofisini kwake. Amen. Kwa hiyo utakapokuwa tayari umepata shilingi 15,000, nafikiri 15,000 haitazidi 20,000, lakini haitapungua 15,000 kwa idadi ya kurasa. Utakuja au utamwona mwenyekiti wa fellowship atakuburuzia hilo kabrasha ambalo nitaliacha kwa baba mchungaji. Amen. Uzuri wa kuwa na makaratasi ni kwamba huhitaji chombo wala huhitaji umeme. Wakati wowote unasoma. Hizi zingine lazima uwe na simu, lazima uwe na laptop. Kuna mtu aliniletea flash nikamwekea notes kule Temboni. Akafika nyumbani akachomeka kwenye sabufa. Akanipigia usiku, mtumishi mbona ili sasa? Nikasema hizo ni notes. Lazima uwe na laptop au kompyuta. Akasema sina laptop na sina kompyuta. Okay. Kwa hiyo kama hauna laptop, hauna kompyuta, hauna simu kubwa, hii staili haitakusaidia. Wewe sasa kama unazitaka hizi notes, utakuja ofisini kwa mchungaji. Utamwona secretary, watatafuta hapa stationery ambayo inaweza ikaburuza hiyo kazi. Ni kazi kubwa kidogo, ni kitabu linene sana. Kwa hiyo litakugharimu photocopy, pesa ya photocopy. Lakini kwa mtandao unapata bure. Usiende Facebook. Facebook kuna changamoto bado, tunapambana na tapeli mmoja ambaye anatumia majina yetu na picha zetu kuibia watu. Kwa hiyo polisi wanalishughulikia. Ila Instagram na YouTube bado iko safi. Jina la Bwana libarikiwe sana. 0615900550. Usisahau pia kila siku saa 3 asubuhi Kicheko Radio. Amen. Ni 91.1. Hii ni Kilimanjaro na Arusha 91.1. Utaweza kupata mafundisho haya. Jina la Bwana libarikiwe. Shika sadaka yako, tumshukuru Bwana. Tumwombe Mungu atuongezee bidii. Amen. Kumtumikia Mungu kwa bidii. Nilikuwa nimekuandalia picha kadhaa hapa, lakini nafikiri inatosha za kukusaidia kuelewa kipengele cha bidii. Soma ubaoni. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. 1, 2, 3. Lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kwa bidii, kwani huko baada ya kufa hakuna tena nafasi ya kufanya kazi ili kufanyaje? Kutengeneza taji yako na thawabu. Kwa hiyo taji yako na thawabu inatengenezwa duniani, sio baada ya duniani, na inatengenezwa kwa kazi, sio kwa kuombewa, kwa kufanya kazi. Kwa hiyo kipawa chochote ambacho umepewa kitumie kwa bidii, unajitengenezea taji. Hayo ndio maombi yetu ya leo: bidii ya maombi, bidii ya ibada, bidii ya utumishi, bidii ya kufunga, bidii ya kushinda dhambi. Basi itaongeza kiwango na karama yako itafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunaunganisha maombi haya na sadaka hiyo. Kama haujapata bahasha, mkono juu. Kama hujapata bahasha, wahudumu kuna mikono mbele kabisa na huku mbele kwa wachungaji. Kama hujapata bahasha, mikono juu. Weka sadaka nzuri ya kumwambia Bwana Yesu asante kwa sadaka hii, sikia kuomba kwangu, nitie nguvu. Sitaki uzembe tena, nataka bidii ili kujitengenezea taji ya uzima. Amen. Bidii itakupa kuongezeka katika viwango. Kama Yesu hana magonjwa, hana madeni, analala mlimani. Mimi na wewe wenye magonjwa na madeni, Ndio tunalala kwenye tamthilia, kwenye mpira, kwenye series. Hivyo ni vitu ambavyo havitakusaidia. Sio dhambi, lakini mchango wake kwenye karama yako ni nini? Vifanye tu kama leisure, kama burudani, baada ya kufanya unachotakiwa kufanya. Usipoteze thamani yako ikachukuliwa na vitu ambavyo havikujengi. Usipoteze thawabu yako na taji yako kwa vitu ambavyo havikujengi. Unaweza ukaangalia TV na kucheza mpira, lakini iwe ni baada ya wewe kufunga mahesabu ya wito wako. Amen. Tusimame. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena, na wapole wa kunena, wasiweze kunyama. Wanyonge, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole, na wapole wa kunena, wasiweze kunyama. Astahili, astahili, hapana kutamka habari, lakini wewe, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Astahili, astahili, hapana kutamka habari, lakini wewe, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako, neno lako tulijue tu, pena Roho wako hayatakuwa, hayatakuwa ya bure, ya maneno neno lako, neno lako tulijue tu, pena Roho wako hayatakuwa, hayatakuwa ya bure, ya maneno yako. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unasema nilikuwa sijapokea wokovu, nataka kumtumikia Mungu, napenda kumtumikia Mungu. Kipengele cha wokovu nilikuwa sijakielewa kama nilivyokielewa leo. Mtumishi, tuanzie hapo alafu ndio tuombe yale mambo mengine. Basi tutafanya hivyo. Hebu nione mkono wako unasema nahitaji maombi hayo. Asante, ubarikiwe binti, ubarikiwe kijana. Umefanya vizuri, umefanya vizuri, umefanya vizuri. Wokovu ni lazima kwa urithi wa ufalme wa Mungu, si kwa ajili ya utumishi. Mungu anaweza akakutumia hata kama hujaokoka, japo ukiokoka unatumika vizuri zaidi. Umefanya vizuri kuamua kupokea wokovu. Ndio maana Yesu anaitwa Mwokozi.
Haiwezekani awe mwokozi kwako wakati hajakuokoa. Basi fuatisha maneno haya pamoja na sisi, tutakusindikiza. Kanisa zima naomba tuwasindikize ndugu zetu na dada zetu hawa wanaoingia zizini. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia, nimeelewa, nimeamini na niko tayari kupokea. Natamani siku ile uniambie, vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Basi nafungua moyo na kukaribisha, ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu kuanzia leo. Ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake, maagano yake, mikataba yake, mitindo yake. Namkataa shetani na kazi zake zote. Nafungua moyo, Yesu nakukaribisha, ingia ndani yangu kwa uweza wa Roho Mtakatifu, unizae mara ya pili, niwe kiumbe kipya. Ninakiri dhambi zangu, ninakiri maovu yangu, ninasikitika na kujutia matendo yangu ya uovu na kutembea nje ya mapenzi yako. Leo ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, na kwa damu yako Yesu ninaomba unitakase dhambi zangu zote. Takasa roho yangu, takasa nafsi yangu, takasa mwili wangu kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, unigeuze, unibadilishe, niwe kiumbe kipya, unihamishe kutoka mautini, uniingize uzimani, unitoe gizani, uniingize nuruni kwenye ufalme wa Yesu mwana wa Mungu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Ninakuamini moyoni na ninakukiri kwa kinywa kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa na kufufuka, uko hai milele, unamiliki na kutawala. Ninaamini kwa moyo, ninakiri kwa kinywa haya ninayoamini katika jina la Yesu. Unijaze sasa na Roho wako, karama na vipawa vichipuke ndani yangu, nikutumikie sawa sawa na mapenzi yako siku zote za maisha yangu. Unishike e Bwana, nisirudi nyuma tena. Unipe neema ya kukua kila siku katika viwango vya kiroho, nikuzalie matunda katika ufalme wako, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Ufalme wako katika jina la Yesu.
Baba, tunawaweka mikononi mwako ndugu zetu na dada zetu hawa waliofanya uamuzi mpya wa kukupa maisha yao. Ninaomba na wewe uwape maisha yako. Yesu, ukaishi ndani yao, badilisha tabia, badilisha mwenendo, wapate mabadiliko mazuri na ya kudumu, wasirudi nyuma tena. Karama na vipawa vichipuke ndani yao kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Wape ushindi juu ya moyo, mwili, dunia na shetani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye maumivu na mateso, wenye vifungo, wenye dhiki, wenye taabu na shida, mkono wako wenye nguvu ukamguse kila mtu katika pointi ya uhitaji wake na kumbadilisha na kumponya na kumweka huru na kumhuisha na kumtia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Sadaka hii e Bwana inatoka kwenye akiba muhimu ya maisha yetu. Tunaomba uipokee katika thamani yake. Tunaomba uikubali na kuitakasa ifae kwa kazi yako. Na kila mtu anayeachilia sadaka hii sasa, ukayabariki maisha yake ya kimwili na ya kiroho, ukamfanikishe na kumzidisha, ukamwongeze na kumshindia, azidi kustawi, azidi kufanikiwa, azidi kupata, ili azidi kukutumikia kwa mali zake.
Aongezeke kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu naomba na kushukuru. Amen. Basi waimbaji watatusindikiza tunapoachilia matoleo yetu, na wale ambao mnahitaji maombezi mtapitiliza mbele. Amen. Wale wote ambao mmepokea wokovu leo, tuwape upendeleo mstari wa mbele kabisa, ili mpokee baraka kwa mikono ya watumishi wa Mungu. Utatiwa nguvu na hautarudi nyuma tena. Amen. Lakini wagonjwa na wenye shida mbalimbali, ungana katika foleni hiyo. Utakapoweka sadaka yako hapo, pitiliza, weka mistari kama tunavyofanya siku zote. Karibuni. Karibuni kwa matoleo, karibuni kwa matoleo. Na jina la Bwana libarikiwe. Mkono wako ni mkuu sana, e Mungu, unaweza. Uwezo wako,
Uwezo wako ni mkuu sana,
e Mungu,
Mungu unaweza.
unaweza. Mungu unaweza.
Mungu unaweza.
Baba, Mungu unaweza.
Mungu unaweza.
Yesu, mkono wako,
Mkono wako ni mkuu sana,
e Mungu,
Mungu unaweza.
unaweza. Uwezo wako,
Uwezo wako ni mkuu sana,
e Mungu.
Mungu unaweza.
Kabla hatujaingia kwenye maombi, nataka imani yako ipate boost, inyanyuliwe kidogo. Dada Emi, hebu nakuomba dada Emi, njoo tu na mtoto. Na yule rafiki yangu yuko wapi? Njoo. Njoo naye usikie ushuhuda. Unaomba mic? Shuka kimoja. Thank you Jesus. Mkono wako. Wangapi mnamfahamu dada Emi? Ni Emi? Ni Emi. Mwaka juzi tuliomba kwa ajili ya huyo. Hebu elezea kidogo changamoto ya, anaitwa nani?
Peter.
Peter. Sijui kama nakumbuka, lakini kati ya wale waliokuwa wanabaki, tukiwaruhusu kutawanyika, tulikuwa tunabaki kuombea watu. Kesi zilikuwa nyingi. Hii ya Peter ilikuwa ya kipekee. Amenishuhudia jana. Nikamwambia mbona ukuje kuninyang'anya microphone jana uelezee. Ehe. Kwa hiyo nikamwambia leo afanye hiyo, kumpa Mungu utukufu na kumwaibisha shetani. Apewe sifa Yesu. Nataka utiwe moyo. Nataka utiwe moyo. Nataka utiwe moyo. Tunapoomba, Mungu ni mwaminifu, anafanya. Anaweza asifanye tit for tat, ile ya papo kwa hapo. Lakini ukishika ule mstari ambao wanawapa kila siku, Marko 11, mambo tuombayo katika kusali, amini tunapokea sasa. Yatakuwa yetu baada ya muda, lakini tunapokea sasa. Amen. Na wewe umekuja kupokea katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa hiyo usikatishwe tamaa unapoona tumemaliza maombi na haujaona ishara yoyote ya mabadiliko kwenye ulimwengu wa mwili. Mabadiliko huwa yanatokea kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Tuliomba kwa ajili ya Peter. Hebu elezea kidogo changamoto ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Hermenegilda Emi. Naitwa Hermenegilda Emi.
Naishi mkoa wa Kilimanjaro. Mtoto wangu anasoma shule ya Kienjo. Akienjo shule ya masista pale. Aliamka siku moja akawa amechanganyikiwa.
Alikuwa amechanganyikiwa
Alikuwa amechanganyikiwa.
kwamba anaongea ongea au anafanyaje?
Alikuwa tu katika hali ambazo hazieleweki, lakini kila ninachomwambia ananigombeza sana, yani kama anataka kunipiga. Sasa mimi nilikuwa mkali, lakini baadaye alikuwa mkali kunizidi, kwa hiyo mimi nikabidi niwe mpole kabisa. Sasa kila ndio.
Mwaka juzi hiyo. Sasa ana miaka mingapi?
Ana miaka 8 sasa.
Kwa hiyo alikuwa na miaka 6.
Ndio.
Ehe. Akakuzidi nguvu
Akanizidi nguvu, nikamwomba mtoto wa dada anisaidie kumpeleka KCMC kwa sababu mimi ni kama tu nilikuwa na mimi nimechanganyikiwa kumzidi yeye kwamba sielewi tena. Akampeleka KCMC, KCMC na yenyewe wakamshindwa, maana alikuwa na nguvu kubwa sana kuwazidi. Wakamfunga mikono, wakamchoma sindano hospitalini.
hospitali, wakamchoma na sindano, amefungwa mikono, ana miaka 6.
Ndio. Mikono kwenye kitanda. Ndio.
Ehe.
Nikapigiwa simu kwamba wewe ndo mama yake, unatakiwa uje ueleze kwamba mtoto ana shida gani, kwa nini umemtuma mtu. Nikamwambia mimi niliingia kibaruani, maana nina kibarua cha watu. Wakaniambia unatakiwa uje, nikaenda. Nilipofika, kwa sababu Mungu alikuwa amenipa nguvu ya kuendelea kusimama katika kuamini anaweza, nikawa nasema naye tu katika hali ambayo amechanganyikiwa kabisa kabisa. Nikawa tu namuuliza Mungu ni nini hiki, lakini nasema na mtoto.
Na hali hiyo ikakaa muda gani? Wiki, siku,
Ilikaa wiki 3
katika hali ya kuchanganyikiwa mpaka wakati wa mkutano, si ndio?
hiyo. Ndio.
Wakati wa kongamano
Pale walinipa dawa hazikumsaidia kabisa. Nikasikia kuna kongamano hapa, nikaja, nikamleta.
ukamleta, tukamwombea.
Tukaomba siku 3 mfululizo, na kila tukiomba napata hatua moja mbele kwamba nzuri.
Ehe. Ndio, nakumbuka.
Na kuanzia pale alifungua shule, akaenda akatulia, akaacha fujo, akarudi kawaida.
Akatulia, akaacha fujo, akarudi kawaida, akaenda shule,
Ukimuita anaitika, ukimpa chakula anakula, ukimwambia kalale anaenda, maisha yakarudi.
maisha yakarudi. Asante, inatosha.
Na sasa ni mzima.
Miaka 2 baadaye yuko mzima na haitarudi tena hiyo hali katika jina la Yesu.
Mzima kabisa.
Pigie Bwana Yesu makofi anayostahili. Ushuhuda ni muhimu sana kulinda muujiza. Amen. Utiwe moyo kwa Mungu yote yanafanyaje? Hakuna usilo weza. Hakuna, hakuna usilo weza. Imba hakuna, hakuna usilo weza. Hakuna, hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana.
sana sana.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Oh, maishani mwetu
Hakuna usiloweza.
hakuna,
Hakuna usiloweza.
wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana.
sana sana.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Oh, inawezekana Inawezekana na wewe una kesi ambayo daktari hana msaada, polisi hawana msaada, wazee wa ukoo hawana msaada. Labda ni mtoto wako, labda ni mwenzi wako, labda ni mzazi wako, labda ni swala la kazini, au una kesi polisi, au ni afya. Umekula dawa zote, unafanya tiba na bado haijawa nzuri. Weka imani kwa Mungu, weka imani kwa Mungu. Jina la Yesu ni ngome imara, tunalikimbilia. Hatua zingine zote na michakato mingine yote inapokwama, jina la Yesu ni ngome imara. Hebu mweleze kwa dakika moja kilichokuleta hapa mbele. Anajua kilichokuleta hapa mbele, lakini ni kanuni kwamba aombaye hupokea, aombaye hupokea. Fungua kinywa kama sio siri, mwambie kuhusu mtoto, kuhusu mwenzi, kuhusu kazi, kuhusu uchumi, kuhusu afya, kuhusu mahusiano, kuhusu masomo, kuhusu ajira, au kuhusu tabia. Unataka mabadiliko mazuri ya tabia yawe ya kudumu, mweleze Bwana. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kila neno kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane na Bwana. Yeye anajishughulisha sana na maisha yetu. Hebu mtwike fadhaa zako, mtwike fadhaa zako. Baba, tunakuja mbele zako sawa sawa na neno lako. Umesema tusijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kila neno kwa kusali na kuomba. Sikia kilio cha mama huyu na baba huyu, binti huyu na kijana huyu, hata watoto waliokuja hapa Bwana. Sikia kilio chao. Tunawaleta hata wale ambao wamepokea wokovu upya leo kwa mara ya kwanza labda. Uweza wako na nguvu yako ikahusike kwenye maisha ya kila mmoja katika eneo la uhitaji wake. Asiondoke hapa mtu bila muujiza wake, bila uponyaji wake, bila msaada wako kwake. Wengine wanatafuta kazi, wana vyeti vizuri, wana uwezo mzuri, lakini hawana majibu kwa nini hawajapata kazi. Wengine ni mahusiano, wengine ni afya, wengine ni uchumi, biashara, mifugo na mashamba. Baba, sikia kilio chetu. Mkono wako wenye nguvu ukamguse kila mtu kwenye eneo la wito wake. Wengine hawajui bado karama zao, vipawa vyao. Sema naye, mguse katika namna ambayo atachipuka katika huduma na karama yake, katika jina la Yesu Kristo. Mwingine anahitaji nguvu ya kusimama, amekuwa akianguka anguka kwenye dhambi na kufanya makosa kila siku. Sikia kilio chake, mguse katika eneo la uhitaji wake. Iwe mwisho leo, atoke hapa na majibu ya maombi yake, katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mwaminifu, unayejishughulisha sana na mambo yetu, sikia kuomba kwetu e Bwana. Sikia kuomba kwetu e Bwana. Sikia kuomba kwetu e Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa dakika moja, usichoke. Usichoke. Mwambie Bwana Yesu kifua, Bwana Yesu tumbo, Bwana Yesu miguu, Bwana Yesu kiuno, mgongo, Bwana Yesu ufahamu wangu, kichwa changu, labda ni ajira, labda ni uchumi, labda ni kazi. Mweleze Bwana Yesu haja ya moyo wako. Yeye anasikia. Yeye anasikia. Yeye anasikia. Waombaji, anza kupita katikati ya mistari. Watumishi wa Mungu ni wakaribishe, wachungaji na wainjilisti, tugawane mistari, tugawane mistari. Kila mtu ataombewa, kila mtu atapokea. Sikia kuomba kwetu e Bwana. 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 Tunakuamini, tunakutegemea, tunakutumaini, tunakutazama wewe. Rabadosataya lemahando sede shata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Paka kule nyuma kuna watu wana mahitaji mengi. Mkono wako ukahusike. Sikia kilio chake Bwana, ukamjibu haja ya moyo wake, ukafungue yaliyofungwa e Bwana, ukafunge yaliyofunguliwa e Bwana. Matatizo, madeni, magonjwa, ushirikina, Na mateso ya kila namna. Wengine wameibiwa nyota zao, vipawa vyao, vibali vyao. Baba, ninaomba ukombozi wa uchumi, ukombozi wa nafsi, ukombozi wa mwili, ukombozi wa nyota za watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila yaliyofungwa na yule adui yafunguke, ukawachomoe magerezani, ukawatoe magerezani katika vifungo vya kila namna, katika jina la Yesu Kristo. Kama ulifanya kwa mama huyu na mtoto wake, ukafanye tena kwa baba huyu, kwa mama huyu, kwa kijana huyu na kwa binti huyu, katika jina la Yesu Kristo. Rebadoza hataya, damu yako Yesu ikanene mema juu ya kila hali iliyofungulia mlango wa mashambulizi. Damu yako Yesu ikanene mema, ikaondoe mashtaka, ikafute adhabu, ikawatoe watoto wako kifungoni. Anza kushukuru, anza kushukuru. Wakati tunaendelea na maombezi, pokea, pokea kwa imani, pokea kwa imani. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ikuweke huru. Funguka. Yes, be free in the name of Jesus. Rebadosataya. In the name of Jesus, I speak freedom. I speak freedom over your life. In Jesus' name, I set you free by the blood of Jesus. Every pain, every sickness, every disease, every infirmity, in the name of Jesus, depart, I pray in Jesus' name. I command in the name of Jesus. Ninaamuru uzima. Ninaamuru uzima. Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu ahuishe na mwili wako ulio katika hali ya kufa kwa jina la Yesu. Ninakemea udhaifu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wa Yesu, fire of the Holy Ghost. Mwachie, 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 toka ndani yake, funguka in the name of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikuweke huru, damu ya Yesu ikuweke huru, damu ya Yesu ikuweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikuweke huru. Ninavunja vifungo juu yako, ninakuchomoa gerezani katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikuweke huru. Funguka, funguka. Moto, moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite, kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Funguka, toka ndani. Ninavunja nguvu ya giza, kila vifungo vilivyofunga nafsi yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Be free, be free. Uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu. Pokea uhuru, pokea uzima, pokea uhuru kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikuweke huru, nguvu ya Mungu ikuweke huru, nguvu ya Mungu ikuweke huru. Mateso mwisho, mateso mwisho. Ndio, kila hali ya giza iliyofunga maisha yako ninaifungua, ninafungua yaliyofungwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uhuru. Yes, pokea uhuru, pokea uhuru. Funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka kwa jina la Yesu. Be free, be free, be free, be free. I set you free in Jesus' name. I bless your life. Maisha yako yabarikiwe, maisha yako yabarikiwe, maisha yako yabarikiwe, nyota yako irudi, kipawa chako kistawi, kichipue. Kila kifuniko kilichowekwa juu yako ninakipasua kwa jina la Yesu, upate kuonekana tena kwa jina la Yesu, upate kung'aa tena, upate kustawi tena, upate kuchipua, upate kufanikiwa Upate kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Thank you Jesus. Rapasata ya badesi. Inanena mema, inanena mema. Hiyo damu
Inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
ya Yesu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
Hiyo damu ya Yesu. In the mighty name of Jesus. Freedom. Freedom in Jesus' name.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema,
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
inanena mema, inanena mema.
Damu ya Yesu inatutakasa.
Inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inashinda vita.
inashinda vita,
Damu ya Yesu inashinda vita.
inashinda vita,
Oh, inashinda vita.
inashinda vita, inashinda vita, inashinda vita, damu inashinda vita.
Hiyo damu ya Yesu yaweza pambana.
Yaweza pambana,
Hiyo damu
yaweza pambana, yaweza pambana, damu yaweza pambana.
ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa uweza wako na nguvu yako maishani mwangu. Napokea maombi yangu yote, napokea kwa shukrani. Imeandikwa, nao watakatifu wakamshinda yule joka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wao. Nami namshinda yule joka kwa damu yako na kwa neno lako. Imeandikwa, yote ni ambayo ninapokea sasa, nayo yatakuwa yangu. Ninakiri kupokea, ninakiri kupokea sawasawa na maombi yangu katika jina la Yesu. Sema tena, nayo yatakuwa yangu katika jina la Yesu. Pokea kwa makofi mengi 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 mengi. Piga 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 makofi. Yes, Lord. Hallelujah. Lord, we give you praise. Basi tulia tupokee baraka.
Na sasa tupokee baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Yoyote muombaye mkiamini, basi amini kwamba yamekuwa yenu. Amen.
Piga piga makofi yanayostahili Yesu.